Chukua simu. Asante, asante Bwana Tumo. DCC kutoka sehemu hiyo. Hata mimi nilichanganyikiwa kidogo Central, kumbe ingekuwa hapa lakini inakuwa kona ingine, lakini ni sawa. Kenya ni yetu, tuko tayari kwa majina, hata ikiwa ni East, West, now huko yote ni nyumbani. Asante sana. Kwa ruhusa yako wacha nimwalike Mama Priska kutoka Pokot Central aseme maneno, alafu tuendelee na hiyo kipindi. Karibu mama. Mpigieni makofi.
Asante. Amani. Nikisema amani mnasema milele. Amani. Milele. Milele. Amani. Asanteni. Kwa majina mimi naitwa Priska Sili Matuya. Mimi ni mama wa amani kutoka Pokot Central, Chesegon Division. Kabla sijaendelea, niko na furaha sana siku ya leo kwa sababu kwa muda tulikuwa tumefanya mikutano nyingi pale Chesegon, lakini haikuzaa matunda. Ningeomba tu waziri siku ya leo, waziri, ile mtindo serikali walitumia mpaka amani imerejea pale Cheptulel ama Chesegon, msirekeshe, mkase nati kabisa. Naomba kama mama, kwa sababu hata wewe unajua huko na wewe ni mtoto ya nyumbani, watoto wamekuwa yatima na wamama wengi wamekuwa wajane na watu wengi wamekuwa viwete. Na ile kitu tena naomba ile utaenda kunini kama serikali, maneno ya bunduki. Bunduki kweli haiwezi lete amani. Bunduki yote yenye iko mikono ya raia iweze kuondolewa. Kwa sababu mimi nasema hivyo, bunduki haiwezi jua hata mwenye imenunua hiyo bunduki. Hata wewe mwenyewe hiyo bunduki itakuua. Labda mnaweza kuwa kwa mzozo pale nyumbani. Tumeshuhudia vifo nyingi, mtu na mtoto yake hiyo bunduki imeshaua watu wetu wengi. Ningeomba kama mama, bunduki zote yenye iko mikono ya raia iweze kuondolewa. Alafu ya pili, naomba wakati president wetu alikuja pale Cheptulel na Liter, tuliomba tupewe Chesegon sub-county. Tunaomba Chesegon sub-county ili services iweze kuwa karibu na hiyo italete amani. Alafu tena Chesegon TTI iweze kufanyiwa renovation na ifunguliwe ili vijana wetu kutoka Elgeyo Marakwet, Turkana, West Pokot, kila mahali.
Pia sisi tuko na tulisema ni nini itatufanya tukue na maneno ya amani, tukasema tuwache tufanye maneno ya merry go round. Sasa tunaomba pia hiyo group yetu iweze kuangaliliwa, na mimi hata nimefurahi sana kwa vile amani ilirejea. Mwezi ile iliyopita hatukuwa tunaonana na hiyo marafiki wetu, lakini juzi tulionana. Ningesema tu kila mmoja wetu mwenye ako hapa tuweze kudumisha amani. Hakuna kitu kizuri kama amani. Sina mengi, asanteni.
Asante, makofi kwa mama, amesema amani milele milele. Sasa namkaribisha Mzee Renson hapa Kamoi, dakika moja, karibu.
Mheshimiwa CS, Mheshimiwa Governor, waheshimiwa wote, machifu na naibu wao, wananchi tukufu, hamjamboni. Nataka kusema Bwana CS, nakushukuru, ulikuwa mwalimu wangu kwa katiba Kenya, nasema asante. Ya pili, nataka tu kuongezea moja ya yule chief alisema kutoka Lolikumu kwamba Bwana CS, ofisi ya rais iko na jukumu kuweka hiyo location ama hiyo sublocation affirmative action, shule iwekwe. Hiyo haitashinda ofisi ya rais. Akipeana pesa kama ile ya kanisa, kwa hiyo jukumu ya hiyo location itajengwa shule. Hiyo ndio mimi nasema ya kwanza. Ya pili, kuna Bwana CS, wakati Mheshimiwa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta, kuna locations na kuna sublocations zilikuwa gazetted, lakini mpaka saa hii haijakuwa implemented, hakuna personnel, hatujui ni nini inafanyika. Kenye mnafanya saa hii mna replace wenye wamefariki, lakini zile new zimekaa zaidi ya miaka 5. Sisi tunakuomba itimize, wewe ni mtoto wa pande hii, kama kule Central Nyanza zimejaa machief, sukumia sisi pande hii, weka budget kubwa pande hii. Ya pili, kuna security roads Bwana CS. Security roads sio ya security personnel peke yao, ni ya wananchi pamoja na uongozi. Mimi nataka kusema kwa mfano, barabara kutoka Alale kwenda mpaka Loya, hiyo barabara si nzuri. Nimepita tu hardly 3 months ago, tulitumwa na governor kule kazi, hiyo barabara ni mbaya na wajambazi ni rahisi kuchukua nafasi kama barabara hiyo mbaya. Barabara ya pili kama inaweza chukuliwa na nyinyi iwe under security road ni ya Kacheliba kwenda Kamierus. Hiyo barabara ni mbaya na itatulinda upande wa mpaka ya Kacheliba na upande wa Uganda. Barabara nyingine ambayo ni nzuri sana kwa biashara, ambayo inaleta mapato katika kaunti ya West Pokot na nchi ya Kenya. Kuna barabara fupi sana karibu kilomita 6 kutoka Konyao kwenda Immigration Center pale Alakas. Mimi nimefurahi kuna mtu ya immigration hapo. Nataka tukifika kuomba deploy officer pale. Juu sheria inasema you can do both under one roofing. Tuma ofisa ya Kenya upande ile itusaidie kufanya kazi katika Konyao Alakas Road. Ya mwisho nikielekea, kuna sub county yetu ambayo ilitangazwa, hata ilisema mbele ya rais wakati alikuja hapa Sebit. Tuko na Kapokoi sub county hiyo bwana Kiptu, CS, sisi tunaomba hiyo sub county na ile ya Sok. Hata kama mimi natoka Kacheliba, Sok iko tu kwa kama hii meza. Sisi tunaomba utupitizie sisi hizo sub county zikuje. Mwisho kabisa, all administrative units ambayo wewe unatawala, iwe ya DO iwe ya DC, hazina fence. Kila jambazi napita tu, kila ng'ombe anapita. Sasa sisi tunashangaa ofisi ya rais Imekuwa maskini mpaka hawezi akafence ofisi yake. Kusema kweli kabisa, tukiwa nchi hii, sisi tunakuomba kama kuna pesa umetenga mwaka huu, weka at least hata 5 ama 10, anzia hapo wewe uonekane. Nyingine nasema renovation ya police stations. Mimi nasema kama mkaaji wa Kacheliba, sasa tuko na police station moja kubwa Kacheliba. Zinatonya maji, haiko na sura nzuri. Sisi tunakuomba kupitia Bwana Masengeli, unakaa na IG Kanja, musione polisi wakati wako pande hii museme wako na raha. Polisi wanalala pali duni sana. Nyinyi mkipewa budget ambayo mmekuwa independent zaidi, at least mtume hata kama ni 500,000 ama 1 million, at least in a year isaidia watu ambao ni wa Kenya kama wale wengine. Madam, nataka nimalizie kusema, namalizia kabisa, sitaki kuchukua mingi. Kuna chief alisema hapa kama mkono wa CDF ambayo sisi tumetetea juzi iende kwa public participation, kama wamepewa pia jukumu ya kutekeleza kazi ya security, sisi tunaomba wabunge wenye wako hapa, Mheshimiwa Lote yuko hapa, Mheshimiwa Moroto yuko hapa, Mheshimiwa Lochakapang yuko hapa, na yule hayuko asikie. Kama hiyo pesa pia imetengwa kwa mambo ya usalama, at least weka progression, aiya weka hii location office, aiya weka hii location office, sio tu kwa darasa peke yake. Hao watu pia ni binadamu. Hii resources sio enough, we need to share. Hata governor akipita apeane kidogo ya sub chief, sisi tunashukuru, hata kama hiyo sio wajibu yake, lakini tunajua Kachapin atatekeleza akipita pali anapita. Na tumshukuru Mungu kwa kikao ya leo. Asanteni sana.
Asante sana Mzee Pakamoi. Sasa namuita Reverend Jackson Alukusia, najua yeye ni disciplined officer, atasema maneno mengi kwa nusu ya dakika. Karibu.
Okay, asante madam kwa nafasi hii. Mheshimiwa CS, Mheshimiwa Governor na viongozi kwa ujumla, nachukua nafasi hii kushukuru Mheshimiwa CS. Yangu tu ni machache. Kwanza natoka Pokot South. Pokot South vile machiefs ya kwamba kule hakuna pombe, yule chief analetea na pombe, bas wewe utapata yako, kwa sababu tumekataa pombe katika Pokot South. Na mwenye aliongoza hiyo kazi ni Paramount Chief ambaye hapo hapa Mok, ambayo yeye alilete legacy hiyo katika Pokot South. Kwanza Mheshimiwa CS, nikiwa pia chini ya mkubwa wangu Governor, Director wa Peace, kweli nimeangalia kila mpaka zetu. Juzi nimekuwa pale Mungo ama pale mpakani. So Mheshimiwa CS, kwanza ni kushukuru Rais kwa kazi yake mzuri ya usalama, pia kushukuru RC wetu ambayo hako hapa. Last week alituita kule Cheptebo na wasee kwa ujumla, na pia County Commissioner wetu na Governor ambayo walianzisha kambi zetu za NPR kule Kapushen na kule Chesegon. Nashukuru hawa kwa sababu amani imepatikana katika sehemu hiyo. Ingine ni kwamba Mheshimiwa CS wetu tunaomba security road. Governor pia ameweka pesa katika security road kutoka Tilakai to Chemisto ambayo juzi tulilima na tukahakikisha kwamba bodaboda imefika Mungo. Na hiyo bodaboda ilifika Mungo, tuko na chief hapa Kasheltich na chief Kiptapot kutoka Kipchimwa location. They are doing a wonderful job. Wameunite watu wetu, wanafanya kazi nzuri katika sehemu hiyo. Tulikuwa na watu 1,000.
Na mimi pia nikalima barabara, tukahakikisha kwamba bodaboda inafika Marakwet East, mahali inaitwa Mungo, karibu kwa CS. So tunashukuru hawa. Pili, Mheshimiwa CS, ni kwamba NPR wetu wote pia tunahitaji wawe wengi ili wasaidie watu wetu katika kaunti yetu ya Pokot. Na pia ya mwisho ni kwamba na Uyapong vile nimetembea kule Loya, tunahitaji police post na Uyapong police post ambayo inahitajika katika sehemu hiyo. Security team, Bwana CS, wamefanya kazi katika Kerio Valley. We have our officers KDF in Todo, Kolowo. We have our officers in Samu, Loya Part, na wanafanya kazi nzuri katika area hiyo, na tunashukuru kwa kazi ambayo wanafanya. Mwisho CS, tuna celebrate Peace Day katika Chemisto ambayo imekuwa 1 year tangu tukue na amani na tunasherehekea mwezi wa 8 hii. So tunakukaribisha katika area hiyo ili tusherehekee pamoja. Asanteni, Mungu awabariki.
Mungu akubariki, lakini umeharibu discipline. Nafikiri discipline ya Masengeli ilipotea wakati ulikuja, umekula wakati sana. Mzee Dickson Rotich, dakika moja vile tulikubaliana. Dickson Rotich, lakini dakika ni 2.
Basi Mheshimiwa Waziri, gavana wetu, watumishi wa serikali wote, wananchi kwa jumla, hamjambo. Bwana Waziri, mimi naitwa Dickson Kipkemoi Rotich, ni msemaji wa jamii ya Sengwer. Jamii ya Sengwer wanaishi katika kaunti 10 katika Jamhuri ya Kenya. Wako West Pokot, Trans Nzoia, Elgeyo Marakwet, Baringo, Nakuru, Bomet, Kericho, Nandi, Uasin Gishu. Nataka kusema hivi Bwana Waziri, hatujatambuliwa kama jamii ya Sengwer. Na unajua mtu akizaa watoto yake hata kama 10, kila mmoja iko na jina yake na kila mmoja atashika kitambulisho yake. Sasa katika Kenya makabila ni wengi. Sengwer tunaomba tutambuliwe kama jamii, tupewe ID code ya jamii ya Sengwer. Naomba hiyo Bwana Waziri, shughulikia hiyo. Kuhusu mambo ya amani, hakuna jambo ambaye ni muhimu sana kuliko amani. Bila amani hakuna kitu mtu anaweza fanya ama kuendelea. Bwana Waziri, nataka tu nikudokezee ya kwamba kuna wakati hapa ilikuwa kizungumkuti, wizi imewaka area hii ile ajabu, lakini kwa ushirikiano ya wananchi na serikali tuliweza kudhibiti hiyo hali mpaka ikapoa. Ningependekeza yale maoni mtu alisema mambo ya DPC, kamati ya DPC irejeshwe ili ifanye hiyo shughuli chini kwa chini. Mwisho Bwana Waziri, sio mwisho, ni kwamba kuna COI division. Kuna COI division ilipendekezwa na ilipitishwa kwamba ito division. Sasa ilikuwa nasema Bwana Waziri, ningeomba tu hiyo division hiyo ukuje utangaze, ujue itafunguliwa lini, ni operational ushughulikie sisi. Kuhusu mambo ya kuajiri vijana kazi, tunaomba Bwana Waziri, serikali itengeneze sheria ya kwamba wale jamii hawana county wawe wakitengewa nafasi yao wakati watoto wanaajiriwa kazi, kwa sababu kuajiriwa kazi sasa kwa kila kaunti. Na sasa kama jamii ya Sengwer, wengine ni Okiek, wengine ndio rais, hawana kaunti, je, wataajiriwa watoto yao namna gani? Tekeleza hiyo system ili watoto wao pia wasiwe wakihangaika. Ingine ni kuhusu mambo ya pombe vile imesemwa hapa. Hiyo mambo ni rahisi sana, ushirikiano tu peke yake na wananchi, wakishirikiana na machief. Na mimi nilikuwa nataka kusema hivi chief, kama wewe ni chief ama assistant chief na uko area yako, hiyo watu yote si ni yako. System peke yake ya kuweka kupata habari na shida kweli. Kwa hivyo mimi nilikuwa nasema hiyo kitu tusifurahie endelee, maana inaangamiza watoto wetu. Bangi iko, hii kuberi iko. Hata saa hii nilikuwa naomba governor, ukifika makutano unakuta mtoto mdogo anaweka chupa hapa hivi na anatembea starehe tu. Sasa hiyo mtoto kweli maisha yake iko namna gani?
Tuangalie hiyo. Bwana Gavana, hii ni kaunti wewe unasimamia.
Na ulipoanza 2013 ulifanya vitendo. Na mimi nataka kusema hivi.
Mimi naomba tu sababu watoto wamesoma na wote hawezi kupata kazi, lakini tu nilikuwa nasema tengea watu hao nafasi. Ogiek ndio rais, chama kingine inaitwa Sanye kutoka Mombasa, Awere wako na shida. Murkomen, wewe saidia tu mahali unaweza bwana, mkono yako ubarikiwe.
Asante mzee kwa changamoto, na ni kama uko na information kuhusu mambo ya pombe na drugs. Mzee Julius.
Na wabunge wote, hamjambo. Ya kwanza, Mheshimiwa Murkomen, ningeomba kama sisi hatuna mali kama TTI, tunaomba TTI kule Pokot South hatuna. Ya pili, hatuna Kenya Meat ambayo kwanza ilitengenezwa na mpaka saa hii haijakamilika. Tunauliza, je, hiyo pesa ilienda wapi? Tunauliza, je, pesa ya TTI alienda wapi? Nani mwenye alikula hiyo pesa? Kwanza ya pili, Kenya Meat iko pale pale na mpaka saa hii haijatengenezwa. Pesa ilienda wapi? La tatu, hatuna barabara waziri, na barabara zetu kutoka Kapsong'oren, Sina, Chemolo up to Chepkoriso mpaka saa hii haijafanyika. Tunauliza mjumbe wetu Pkosing, pesa alienda wapi? Pesa ya barabara, kwa maana ilisemekana hiyo barabara imekuwa kama road, na hiyo pesa ilienda wapi? Saa hii bwana mheshimiwa, kama sio Mungu, sisi watu kutoka Tapach huko juu mpaka hapa Chepareria, kama bwana neema ya Mungu, hatujui vile tukipita namna gani. Hiyo barabara ni mbovu mbovu. Barabara nyingine inatoka Kaptabok kutaramuka mpaka naingia hapo Kapkatanyang. Hiyo barabara naye ni mbaya, na hiyo barabara imekuwa inasemekana ni ya KeRRA. Nauliza watu wa KeRRA, pesa ilienda wapi? Ya hiyo mabarabara zote pesa ilienda wapi? Ya kumalizia, bwana waziri, tuko na DDC, Deputy County Commissioner ya Kipkomo Sub County. Nikaomba tu huyo madam, kwa maana hiyo ni madam, promote bwana, apande ngazi ya juu kidogo hivi, alafu anafurahi kama vile tumetangaza leo sheria yeye. Ya kumalizia, kama pande wa Tabach, OCS ya Tabach hana gari, hana police station, pesa ya national ya kujengea OCS police station alienda wapi hiyo pesa? Haya, haya, haya. Haya, haya. Haya, haya tu. Wacha tumalizie. Nikiomba waziri Murkomen, kwa mara ya Interior, Security team heri wanasaidia Tarbaj. Hana gari, hana police station. Ya kumalizia Chepo location, kama chief ana kwanza anafanyia ofisi yake kama ya bao, hakuna mahali ya kufanyia kazi. Nauliza MP ya Pokot South, pesa hii ya kujenga maofisi ya chief alienda wapi? Kwa maana tunauliza leo kinangananga kwa mali vile ilisemekana. Haya, mimi nasema asante sana mheshimiwa, thank you very much.